Inawezekana kabisa Diamond Platnumz kumiliki followers milioni 11 isiyo hadisi kwake kabisa, lakini hadisi ikawa ni yeye kuwa forward by Puff Daddy kutoka United States of America. Naizungumzia Marekani unayoijua wewe. E bana, inawezekana hapo ulipo unatamani hata Molapa kufollow tu kwenye mtandao wako wa Instagram. Angalau waonyeshe watu kwamba kuna mtu kidogo maarufu kanifollow, lakini imebaki kuwa hadisi kwa sababu vitu haviendi bana. Platnumz Diamond kwake kwenye muziki anaoufanya huenda 2020 ndo mwaka ambao ukawa best sana kwake, hasa hasa kuanzia mwezi wa 11 kuja mwezi wa 9 fulani hivi kuja huu mwezi wa 12, tumeona vitu vimehappen vikubwa sana kwenye career ya muziki wa Diamond Platnumz. Ana kila sababu ya kupongezwa, lakini pia nikwambie tu kwamba ana kila sababu ya kupongezwa ama kupewa sifa na mtu mzima Koffi Olomide kutoka pale nchini Kongo na kuitwa Platnumz wewe ndo king wa muziki huu ambao mnaofanya hapa Tanzania, blaza, you kill it. Platnumz Diamond anazidi kuvunja marekodi yake bana. Mimi nakwambia tu kwamba kuwa forward na mtu mzima kama Puff Daddy, yani P Diddy unayemjua wewe tangu uko mdogo, nadhani ulikuwa unamsikia P Diddy P Diddy. E bana, P Diddy kainua mkono wake na kuchukua simu yake and then akafungua pale, akaingia kwenye mtandao unaitwa Instagram, kasearch jina linaitwa Diamond Platnumz, kaingia pale and then kachukua mkono wake kagonga pale kwenye kidude afu kamfollow Diamond Platnumz. Yani hivi mimi ninavyozungumza na wewe ni kwamba Platnumz sasa hivi anafuatiliwa na P Diddy Puff Daddy kutoka United States of America. E bana, ndoto ya wasanii wengi wanaofanya mziki wa Bongo Flava ama mziki wowote hapa duniani wanatamani kuwa kama wasanii unaoona wewe kule Marekani. Nazungumzia kina Jay-Z, kina Puff, kina Puff Daddy, kina DJ Khaled, kina Nicki Minaj, kina nani. Speaking of DJ Khaled, ameinspire watu wengi kama kina Romy Jons. So huenda one day pia tukaona watu kama kina DJ Khaled wanamfollow mtu mzima Romy Jons, kwa sababu Platnumz bwana, licha ya yote ambayo anayafanya, lakini anahakikisha mtu yeyote ambaye anakuwa karibu na yeye basi naye anakuwa kidogo yuko juu, yani umaarufu kidogo na unakuwa unamnyemelea nyemelea. Yani familia ya Platnumz ni kazi sana kuona mtu ajulikane, labda tu uamue kujichimbia kihivyo, watu wake wa karibu wote unaona wanakuwa wanafahamika, sio madansa, sio watangazaji, sio mameneja, sio wazazi, yani kila mtu yuko pale anakula followers wake, watu wana enjoy kuwaona. Nafikiri familia ya Platnumz bana imekuwa blessed sana na hichi kichwa kinaitwa Diamond Platnumz, na inawezekana ikawa ni kazi nyepesi sana kwa kuwa Nasibu, lakini sio kuwa Diamond Platnumz. E bana, kitu ambacho amekifanya Puff Daddy ni kitu kimoja kikubwa sana kwenye career ya muziki anaofanya Diamond Platnumz. Nikukumbushe tu kwamba P Diddy ndo msanii ambaye amechangia sana kukuza muziki wa mtu mzima Burna Boy kutoka Nigeria, baada ya kuwa karibu na mtu mzima Burna Boy. Hii ilimpa nafasi sana Burna Boy kujulikana Marekani, lakini pia kuperform na kufanya vitu vingine baada tu ya kuwa karibu na mtu mzima Puff Daddy. Kwa hiyo hii huenda ikawa na mchango mkubwa sana kwenye mziki wa Diamond Platnumz baada ya P Diddy kuamua kumsogeza pia Platnumz karibu, kumweka ubavuni kwamba we mwanangu, vitu vyako unavyovifanya sio level za TZ kabisa, unatakiwa kusogea United bwana. I'm joking. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho kitamsaidia sana Platnumz kwenye mziki wake ni kwamba huenda 21 Platnumz tukasikia magoma kutoka United States, na nikwambie tu Diamond huaga chezi na fursa mbali. Hii ni fursa kwake, so huenda likatokea lolote. Blaza yuko makini sana, vipo vitu vingi vimewahi kutokea. Diamond kuwa karibu na watu kama hawa sio yeye wa kwanza, lakini kuna vitu vikubwa haviku happen. Kuna time King, mtu kama R. Kelly alikuwa karibu sana na mtu mzima Alikiba, lakini haya mambo mpaka kufika sijui na kufollow nini yakawa haya happen. Japokuwa labda kwa kipindi hicho mitandao ya kijamii ilikuwa soki hivyo sana, lakini havikutokea vitu vikubwa. Ile chance aliyoipata King kwenda kurekodi ngoma kule Marekani na nini, angeipata Platnumz, hey, se naamini nchi ingetikisika. Huyo bwana hanaga Habari ndogo. Nimemtolea mfano King Kiba kwa sababu ndio msanii ambaye anashindanishwa sana na Alikiba. Sina maana yoyote mtazamaji, lakini najaribu tu kuelezea kwamba hivi vitu vimewahi tokea nchini, lakini pia nimekupa mfano wa Kiba kwa sababu ndio msanii ambaye anashindanishwa sana na Diamond Platnumz. So licha ya uking na vitu vyote vinavyoendelea hapa Tanzania, wewe ndo unapima kuona nani ni king wa huu mziki wa Bongo Flava, kwa sababu kila mtu anadai yeye ni king bana. Yupo King Kiba ambaye alidai kiti chake bado kina vumbi, lakini yupo king ambaye alitawazwa na mtu mzima Koffi Olomide kutokea nchini Kenya, Kongo, kwamba Platnumz wewe ndo king wa mziki huu mnaofanya bana. Wapo wasanii wengi hapa nchini Tanzania wanafanya, wewe ndo unajua kwamba yupi ni yupi. E bana, Platnumz ndoto zake zinazidi kutimia, mtoto wa Bisandra. E bana, mtoto pia wa mtu mzima naweza nikamuita Uncle Shamte, licha ya kwamba sio babake kabisa, lakini tayari amekuwa baba kwa sababu yuko na mama. E bana, Platnumz mi nampa pongezi nyingi sana kwa kitu ambacho anazidi kukifanya na kuitoa kimasomaso nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia pongezi zangu nyingi pia ziende kwa mtu mzima Puff Daddy, kwa sababu kitendo cha kuamini Platnumz tunaweza tukapiga naye hatua mbili tatu, basi kaibrace na kaisaidia sana Tanzania kuzidi kuonekana nchini Marekani. Mziki wa Bongo Flava umeitangaza nchi yetu ya Tanzania mara nyingi sana mtazamaji. Amini kwamba mziki unatangaza nchi na unatoa ajira kama ambavyo tumekuwa tukiona wasanii wanaishi maisha mazuri na vitu vingine vinakuwa vinaendelea. Mziki bana sio huni kama ambavyo watu wamekuwa wakiuchukulia. Basi mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlock. Hadi time.